Ni ya Meru. About ndio mwenye amechaguliwa hapa kuwa deputy president miaka 2. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Kuna vyenye tumekuwa tumetumika kama jamii ya Wameru. Yaani Gachagua alichaguliwa, Riggy G alichaguliwa kuwa deputy president miaka 2. After Ruto kwenda kupeleka pale kiwanja ya ndege pale Wameru wakitoka Nairobi na land pale Meru, Gachagua anasema haifai.
Na uache uongo.
Kuna Gachagua amesema juzi tukitaka tu Gachagua alisema tukitaka tuende State Lodge, ati tuende pale Sagana. Hata president yote akikuja aende pale Meru akalale pale Meru. Bwana Gachagua, na hiyo jamii yenu ya kututumia, hamuna otherwise sahi. Kwa Wameru mlisema hamwezi mwaga ati kisima kwa glass. This time round mtamwaga hiyo kisima kwa glass alafu ikue kisima. Yes. Hakuna vile tutakubali mtutumie hapa tufala. Bwana tuoseme ni bwana Kiraitu alisimama na Kiboito alisimama na Kibaki na Kiraitu Murungi bwana. Umefinya Kiraitu kwa serikali over 40 years na 45. Hata haikuwa mtu kwa hizi serikali zingine zimekuwa. Bwana tu huyu kijana anaitwa Kithure Kindiki amekuja juzi hapa tu. Profesa sio mlevi mwingine kama huyu alikuwa anapigana na chang'aa hapa. Hata kuvaa ni ngumu hapa nji ati ana bwana. Yaani kwani bwana. Yaani profesa na jamaa mwingine alikuwa ndio hapa na one time MP anakuja kulinganishwa ati jameni, jamaa ameenda mpaka kwa kambo huko Netherlands. Wewe Gachagua tunataka kuuliza ni nchi gani umeienda hata Urundi na mtu kama pale mbele tu ulishindwa kuleta MP moja. Wewe tutakupea kazi gani bwana Riggy G? Na unakuja kuambia watu ati wakitaka kutoka kwenda State Lodge ati tukuja pale Sagana. Ruto jenga pale Meru. Gachagua akitaka achukue kamba. Bwana wacha kutupima Riggy G bwana. Hatuwezi pinga Ruto tukiona viwanja kama pale Kamukunji ilikuwa kiwanja ya watu kwenda kulala. Enda pale Kamukunji uone vyenye kunakaa. Alafu unasema Ruto one time. Enda pale Gikomba, watu walikuwa wanasema ati Gikomba itajengwa. Sasa ni modern market my friend. Mnataka Ruto afanye namna gani? Ukitoka hapo unaenda Atalanta, kwani bondi ya sport imekuja sasa wakati Ruto amekuwa president. Wakati wa mlevi mwingine tulisupport kama Wameru hapa Uhuru Kenyatta hakujenga hata kiwanja moja, hata kufanya marekebisho. Alafu nakuja kutupima ufala hapa nyinyi watu wa Central hapa. Yaani watu wanachangaza sana. Ruto akijenga ni mbaya. Huyu jamaa Uhuru Kenyatta akiwa na serikali yake 2010 alijenga barabara inaenda kwa shamba yake pale Eastern Bypass. Watu hawakusema ni mbaya, lakini Ruto akisema wacha SGR iende mpaka Kisumu ati ni mbaya. Mbona hamkusema Thika Road ni mbaya? Hamtaki tu hao watu wa Nyanza wafike nyumbani mapema. Ati Disemba ikifika ati tumekwama kwa barabara. Tunataka hata wao waende kama vile mnataka pale Nyeri. Acheni ujinga. Ati unasikia mama? Ati unasikia mama? Ati unasikia yule mama ati ametoka Nyeri na ameuza vitu pale Muthurwa na ameenda kwake. Mnataka tu mtu akitoka Kisumu anakuja kuishi kwa nyumba zenu pale Soweto na ni public land. Mlipoteza Wakenya mkiwaambia wakinunua manyumba, wakichukua public land watafukuzwa. Mbona nyinyi mlichukua? Saa hii tunataka tuchukue affordable housing kama sote, kama ni kukosa tukose sote. Wacheni kutupima hapa. Yaani hii jamii ni mbaya sana. Yaani hii jamii ndio inachukua nyumba mingi ya affordable housing. Ndio wao ndio wako na kiongozi mmoja anasema hizo nyumba watakuja wabomoa. Utambomoa na unaambia jamii yenu uchukue kwa wingi. Wacheni jamii kututumia bwana. Semeni nyumba kama ni mbaya, mbona mna apply Kiambu? Mnataka kupoteza watu wengine mpaka muende kwa apply kwa Kisumu bwana. Wacheni kutupima bwana. Nyumba ikitaka kujengwa pale Soweto, ati kwa sababu ni public land pale Soweto na wenye wamegrab ni Wakikuyu ati ni mbaya. Soko ikitaka kujengwa ni mbaya kwa sababu Wakikuyu wamechukua vibanda. Ukitaka kuweka kibanda anakuambia leta pesa ndiye kanjo. Ruto jenga vibanda, jenga soko, jenga affordable housing. Wale wenye walikuwa wamegrab mali ya umma waende kwao. Hatuko hapa vitu ya public land hapa, public land hapa zilienda na Wakikuyu. Bwana wacheni kutudanganya. Hawa watu wananikasirisha.
Kwa sababu namaliza nikisema hivi, Mr. Speaker.
Pole pole, usikate mtu wewe.
Namaliza nikisema hivi. Ile jamii inasema ati hawatamwaga sijui kisima kwa glasi. Unaona hiyo glasi saa hii? Hiyo glasi. Bwana yule anaitwa Soprano. Kama maendeleo ilikuwa ni base, tunataka Gachagua atuonyeshe pale Meru alileta kiwanja gani ama state lodge gani alikuwa akiwa miaka 2. Pale Bwana Ruto, Bwana Kithure Kindiki ametuletea barabara yenye ilikuwa inatusumbua miaka mingi, Nyindi Bridge. Alafu mlevi mwingine hapa alikuwa ndio hapa anatuambia ni mbaya. Ilikuwa mzuri ukipeleka huko. Ndio. Wewe Riggy G, wacha kutupima ufala wewe. Hakuna kitu.
Sawa, sawa, sawa.